Mtazamaji wa Mwanza Digital, tumepata big time pia ya kupiga story mbili tatu na Matron ambaye atakuwa anatoa miongozo, lakini pia atakuwa anatoa maelekezo kwa warembo ambao watashiriki ama wanashiriki tayari, kwa sababu wameshaingia kwenye kinyang'anyiro, wanashiriki Miss Mwanza. Miss Tanzania tukumbuke alitokea Miss Mwanza na akachukua Miss Lake Zone, hatimaye akapeperusha bendera ya Tanzania akitokea kanda ya Ziwa. Sasa pengine tumsikilize Matron anazungumza nini. Mambo vipi?
Safi.
Za kwako?
Nzuri kabisa.
Mpendeza.
Asante.
Nani designer wa nguo ulovaa?
Mimi mwenyewe nimejidesign.
Acha.
Yeah.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jacqueline Charles. Ni mratibu wa kampuni ya Universal Complex Promotion, lakini pia ni matron wa warembo ambao unaona wako nyuma yangu.
Mimi nilikuwa nahitaji tu uwaelezee warembo ambao mko nao kwenye kinyang'anyiro cha Miss Mwanza 2021. Wewe ni matron, umekaa nao almost one month, umesema umekaa nao. Tabia zao zikoje? Hari ya ushiriki ikoje? Na kweli mnaamini mtakwenda kutuwakilisha kanda ya Ziwa kwenda kuchukua Miss Tanzania?
Yeah, kwanza kabisa tu nikiongelea warembo wangu, nimekaa nao almost ni mwezi mmoja. Yaani kila mrembo ana nidhamu. Niseme ili wazi kabisa, hamna mrembo ambaye nimekorofishana naye. Na pia kila mtu ana hari ya kuigombania ile taji ya kuwa Miss Mwanza. Kila mtu ana ile moyo, kila mtu anafanya mazoezi kwa juhudi. Muda wa mazoezi wanajituma, wanamsikiliza mwalimu, wanasikiliza viongozi. So kiukweli wana ile hari ya kutaka kuwa Miss Mwanza, na sio tu kutaka kuwa Miss Mwanza. Kwa mfano warembo wetu sasa hivi kila mmoja ana project yake. So tunawajenga warembo sio tu kupata ile taji na kuwa Miss Mwanza, hapana. Pia kila mrembo ana project, kwa maana hata after mashindano, hata kama mtu asipobahatika kuvaa ile taji, maana tunajua kwenye taji atavaa mtu mmoja, right? So lakini kila mtu ana project yake. So sisi kama kampuni ya Universal Complex Promotion, kitu ambacho tunaenda kufanya ni kuwa push katika zile project ambazo wataenda kuzifanya. So niseme tu niwahakikishie watu wa Mwanza na Miss Tanzania kwa ujumla. So tuna mrembo, tutatua mrembo na ambaye atawakilisha Lake Zone na kwenye mashindano ya taifa.
Ndio nachoahidi wana Mwanza hicho.
Yes, nawaahidi.
Okay, sawa, lakini kuna tabia mbalimbali za washiriki ambao mko nao kwenye Miss Mwanza 2021. Pengine kwa uchache unaweza ukatueleza tabia ambazo umezi experience kwa warembo ambao wanashiriki. Kuna usumbufu unaupata kama matron, manake una kazi ngumu kweli.
Ni kweli.
Vichwa 18 sio mchezo.
Kweli kabisa. Mimi kama matron nina namna ambayo nimejiwekea kuishi na warembo wangu. Kwanza kabisa kila wakiwa wanaenda kwenye mazoezi nahakikisha kwamba baada ya mazoezi napata hata dakika 5 au 10 ya kuzungumza kila mrembo kwa mmoja mmoja, like kuna changamoto yoyote, kitu gani hawajakipenda, wamefurahia mazoezi. Niseme tu, yani honestly speaking, hamna mrembo ambaye amenisumbua kwa swala zima la nidhamu. So wote wana nidhamu, na kama nilivyosema awali, natoa muda wangu wa kuongea nao mmoja. Hata nisipoweza kuongea kwenye mazoezi, baadaye nitamuuliza fulani kwenye simu, maana wana group la WhatsApp. So nani kuna changamoto amekutana nayo, kuna shida wapi? So kila kitu kinaenda sawa.
Swali kidogo la kizushi. Hilo tunanongonezana sasa. Umekaa na warembo 18, pengine kwa tabia zao, kwa muonekano wao, kwa ushiriki wao. Unaweza ukanong'oneza kuna mmoja umeshamwona na deserve kuwa Miss Mwanza?
Mimi niseme tu wazi, wananichanganya. Wote wana deserve. So mimi hilo swala niachie judges siku ya grand finale, naachia judges kwa sababu mimi yani wote naweza kusema Josie, Zai, Precious, sijui Angel, Kuruthumu, yani sijui nichague nani. So hilo swala naachia judges, wata decide siku ya mwisho.
Hawa ni warembo ambao wako nyuma yangu, lakini pia tuko na matron ambaye ana kazi pevu ya kukaa na warembo hawa mpaka tarehe 31 mwezi wa 7 2021, ambapo ndio itakuwa final ya Miss Mwanza, na ndio tutamfahamu pia mshindi wa Miss Mwanza ni nani ambaye atakwenda kuwakilisha kwenye Miss Lake Zone, hatimaye kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye Miss Tanzania. Sasa mimi niko na warembo nyuma hapa, nachotaka wakifanya ni kitu kimoja tu. Nataka waniambie tu kauli mbiu ya mashindano ya Miss Mwanza 2021.
Urembo ni heshima, kwa pamoja tushirikiane kuukweza.
Unatazama Mwanza Digital.